Kumeenea leo kina jambo linaloitwa wasail atawasul alijtimai, vyombo vya mawasiliano vya kijamii, social media. Social media hii ndio leo imekuwa chanzo na chombo kikubwa sana cha watu walio arrajulu tafi, wale wapuzi aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallama, kupitia kwa vyombo hivi kutafuta umashuhuri wa ajabu. Ukawaona watu wanapigania kuongezeka kwa idadi ya viewers, kuongezeka kwa idadi ya mushahidin, wale wanaoona zile klipu na zile video. Kwa hivyo kila mmoja anakaa anafikiria, anapokea wahi wa shaitan, nani atakayefanya upuzi kumshinda mwenziwe. Lengo na makusudio ni zile likes zipate kuongezeka na zile views zipate kuzidi. Madha tatlub? An madha tabhath? Tabhath an shuhra. Haulai yabhathuna an al-ishtihar, hawa wanaotafuta kujulikana na umashuhuri, lakini kwa kupitia kwa mambo ya upuzi, kupitia kwa mambo ya madhambi, kupitia kwa munkarat, kupitia kwa fawahish, mpaka baadhi ya waume wanageuka wanakuwa madayuthi. Mke anakuja anatengeneza video, anasimama yeye na mumewe, anawatangazia watu katika video, mimi niko na mume wangu nala, niko na mume wangu twacheza. Alafu watu wana lengo na makusudio ni apate kupata viewers, watu waangalie yale mambo anayoyafanya nyumbani yeye na mumewe, mpaka mambo mengine ambayo ni ya ndani yanafanywa na banati wa Kiislamu. Ni Waislamu wanaotafuta mambo haya ya upuzi, kutafuta viewers. Na yule judume nalo ambalo ndio zauji, ndio mume yule, akageuka akawa the youth. Mkewe ametoka amejirembesha, mkewe ametoka anashuhudiwa na kila aina ya fajir, kila aina ya aliye na maradhi ya moyo na aliye na shawa anamuona na ana enjoy. Mke anatafuta viewers, lile judume nalo linakwenda kama ng'ombe, linamfuata yule mkewe vile anavyompeleka. The youth la yafham shay fi dini Allah azza wa jalla. Na yule mke naye kwa kuwa hajui dini, hamjui Allah, haelewi mambo haya, yaenda kwenda kumpeleka wapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kisa, sababu, lengo, ukija ukiulizwa unatafutani mpaka kufanya mambo haya ya munkarati na madhambi, lengo ni kutafuta viewers, lengo ni kutafuta umashuhuri, mashahiru dunia bidunia, kutafuta umashuhuri duniani kwa ajili ya dunia. Wengine inawapelekea mpaka wanaichezea dini, wanaifanyia istihzai dini. Siku nyingine ahadul ikhwa, haya tunatumiwa na baadhi al-ikhwa, mara nyingi wanauliza mambo haya, mbona inakuwaje leo banati wa Kiislamu wanafanya mambo haya? Tumekosea wapi katika mambo ya tarbia? Tumekosea wapi katika dini ya Allah subhana, mpaka leo wasichana wa Kiislamu wakawa wanashindana katika kujitokeza mbele ya umma, mbele ya waume, mbele ya watu kutafuta viewers, na kila mmoja anapigania channel yake ndipo ipate kupata viewers zaidi kuliko mwingine. Hawa wanabeba madhambi yao yale ambayo wameyachuma kwa mikono yao, na madhambi ya wale ambao wamewasababisha kuingia katika madhambi kwa ajili yao. Fahamu kwamba kila anayekuona katika hali hiyo ambayo ilikuwa hafai kukuona wewe, ndiyo sababu ya kumtia katika madhambi, na yale madhambi yake pia unayabeba. Kila viewer ambayo unayemtafuta, huyo viewer anamtafuta amekubebea madhambi, na kadhalika wewe umembebea madhambi yake.